Wangapi katika watu leo hawajali, hawajali kabisa mali anaipata, hajali kabisa kaitoa wapi. Ana ile kitu kinachosema mbele kwa mbele, acha nichukue mali hii ya batil, alafu mbele kwa mbele nitafanya tauba kwa wingi, mbele kwa mbele nitajiseti katika hali yangu nilokuwa nayo na Allah atanisamehe mimi. La, usikie huko. Akla amwali nnas bil batil haram wa min kabairi dhunub, kula mali za watu kwa batil, kwa kuwanyang'anya, kwa kuwadanganya, kwa kuwadhulumu, kwa kuwapa mikataba mbalimbali ambayo ni migumu, mikataba ambayo imefungwa, mikataba wasioifahamu. Hii ni kula mali za watu kwa batil, haram, na itakuwa ni sababu ya wewe kuondokewa baraka, hata ukiwa una magari chungu mzima, hata ikiwa una mali chungu mzima, mali yako haitakufaa chochote, mali yako itakuwa haina baraka, hauwezi kuwa na nuru ya baraka. Na ndio maana unakuta watu ambao hawana nuru ya baraka huwezi kuwakuta wakitoa zaka, kwa sababu zaka moja kwa moja ni katika mambo ya kufurahisha, mambo ya kutoharisha, mambo ambayo yanayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na haya ni nur. Aliwafikishwa kutoa zaka, amewafikishwa katika nuru kubwa. Lakini ukila mali za batil huwezi kupewa taufiki ya Allah, na shetani anazidi kuhadaa na kudanganya na kukwambia, vipi wewe unatoa mali ya zaka wakati wewe mali yako ya haram? Na anakusaulisha kabisa katika ruus, katika vile vichwa vya mali ya halali anakusaulisha. Wakati ulama wanasema itoe zaka yako katika ile mali yako ambaye ndiyo ya halali, itoe mali yako ile. Umetahiniwa na shetani, umeingia katika riba, katika mambo ya maasi, katika mali ya kunyang'anya watu, lakini ndani ya mali yako kuna mali yako ya halali, itoe zaka. Aklu amwali nnasi bil batil, kula mali za watu kwa batil, hii ni sababu ya kuondoka kwa baraka. Hakim ibn Hizam anaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Hakim, inna hadha almala hulwatun khadira, mali unayoiona mali ni kama kijani kibichi, mali ni tamu mno, lakini Hakim, mali nzuri zaidi ile ambayo umehangaikia wewe kwa nafsi yako. Mali utakayekula ambayo itakuwa ya batil, hii mali ni mbaya sana na haina manufaa kwako. Hii ni sawa sawa na yule ambaye anakula alafu ashibi, anakula halafu ashibi.